Nasema Gigi unawaka sana siku hizi. Da, bana, hebu mzoom kwanza Gigi muangalie anavyo.
Mnataka kunilurudiva mambo ya huku mweusi na mnaoji uso kaeni na uso mako niluludiva kwanza chini kichuku kushuka chini ya.
Unawaka siku hizi unatumia nini? Unawaka sana, unatumia nini siku hizi?
Tumie nini? Wicks. Lotion za watu natural. Mimi unajua kumbe nilikuwa mweupe hela tu nilikuwa sina. Yaani kumbe mimi rangi ninayo. Sema kutokuwa na hela, kutokuoga vizuri, yani unakosa muda wa kuoga, muda wa kulala, muda wa kula. Wewe ngozi inakuwaje nyeupe? Sasa naoga, kiamua tunaenda kukaa kwenye jacuzzi, IC kwenye gari, jikoni, nyumbani, chumbani, sebrani. Wewe mwenyewe unajua unapokaa kunidharau wewe. Usio mweupe, ungekuwa zelu zelu. Unacheza.
Sema na meno yanawaka meno.
Mambo ya surgery. Kwa hiyo lazima tuweke makalio, yaani naikata meno.
Hey.
Umeona?
Oh, GIGY Money na trend kwa sababu Zari ameondoka Bongo.
Yaani ndo interview ndo ya kwanza na trend nini? Sikiza niwaambieni, mimi I'm not a Zari, I'm not a Rihanna, I'm just a GIGY Money, that's a specific person. Yani kama unajua bwimbwi. Bwimbwi linatengenezwa na mchele, ila kulitengeneza lile bwimbwi mpaka ulipate uliweke sukari linoge. Ndo GIGY Money. Mimi ni bwimbwi adimu baby. So pepeta utaanza kunitwanga twanga tu kanipata. Mimi na trend tangu Zari yupo, eh? Au mmesahau maiki zilijaa tena hizi ndogo juzi tu.
Watu wenye trendi zao mjini baada ya Zari kutoa bongo tu shughuli ikawa imeisha. GIGY Money chali.
Mimi hamna, haiwezekani. Alafu mbona Zari kawaida sana. Unajua unabidi kutrend nako muonekano. Mbona Zari ni mtu ambaye ana maisha yake. Mnapenda kutupambanisha hapa, mnatafuta ubaya sasa. Hapa na ubaya unapoanzaga naanza kulichomoa betri, naenda huko tena ubaya, mnanitafuta mimi show tena za kumewashwa huko kwa Diamond ni nyimwe.
Sio ubaya.
Ah, Baba Tifa, Mazali mzuri yule, yani bonge la baby. Yani kwamba yule Zari akitembea hivi nyama zake zile. Ai, mtoto wa ngamia anaogopa. Yani mwenzenu Zari wifi yangu, Zari mama Tifa. Kuna show za Wasafi Festival, hebu niacheni mimi nitoe maneno yani kute mambo.
Gigi unaonekana ueleweki. Last time tulikwenda kwenye ushamba.
Eh?
Ulikuwa kwenye ushamba wewe?
Huo ni ushamba, huoni? Huo ni ushamba. Na huo ni kuniuliza mimi kama nilikuwa kwenye ushamba sijui WCB, huo ni ushamba pia.
Watakupotezea.
Wewe mimi siko WCB, siko Konde Gang, siko yeah, Papire, siko kokote. Siko Kili Award, yani siko kokote, hata BSS sipo. Mimi nipo tu GIGY Money, Gigi Maela, najikubali nimemaliza. Yaani naishi maisha yangu. Hao watu wana matatizo yao. Makiela tena before linaingiza hela. Wewe ujifanye unajigibezi bezi upande huu huu unapata nini? Na kama linatawa dola 2500. Uchawa ndo maisha ya mjini. Taka.
Kutoka kwenye caption ya GIGY Money anakuambia anajikuta mchepuko wa Diamond Platnumz. Kwa sababu GIGY Money mchepuko amerithi kiti cha Zari baada ya kuondoka.
Hapana, unajua kujikuta mchepuko, unajua kuna kitu kinapendwa kama side chick, yani mke wa mchepuko wa mtu. Stress, mawazo. Yaani mtu atakakaa na mke wake, mmegombana na side chick, yani anatamani muombe mshauri mkewe. Yaani hivi unajua mke wangu mwanamke ananichanganya. Yaani side chick anamata wewe. Kwa hiyo ukishajihisi wewe ni side chick wa mtu, kwamba kuna stress umeiondoa sasa ndo umebaki mama mwenye nyumba. Yaani ile feeling nimeamka na hiyo vibe, yani kwamba mchepuko fulani na hivi Zari kaondoka, unajua na mchepuko nimewini goma langu. Yani it's just a feeling, lakini in a normal way michepuko ina mata, ina taradadi. Yani mimi mwenye mchepuko wa mtu saizi mnanichanganya. Na boyfriend, yani nasahau mafaili mengi. Ui, mama we kaka.
Eh bana,
Unasema kwamba Gigi anamuonea wivu sana Nandy, kwa ndio maana anakuwa mara nyingi huwa anasema kwamba mimi simjui msanii gani na nini.
Ukiongelea kweli. Sasa mbona bongo mtakuwa mna hasira? Mtu akiongelewa na nini ana roho mbaya. Asipoongelewa anamuonea hivi. Mimi simjui. Sasa wewe unamjua?
yani umjui,
Wewe unamjua wewe?
Msanii mkubwa Bongo Nandy ujue.
Wewe sasa kwako, mimi msanii mkubwa kwangu GIGY Money, Diamond Platnumz na DJD huko legend. Unacheza na Jide wewe, asimjua Jide wewe ndo atakuwa haijui na kuambia siri yangu. Kwako wewe unaongea utopolo eh.
Uogopi kwamba akiandaa show hata kualika tena?
Gigi
Oh, acha niondoke.
Ana show unajua.
Wewe
kuna Nandy Festival
Na
mimi ndo msanii ambaye
inakuja.
festival hiyo.
oya mimi ndo msanii ambaye sijatoa nyimbo mwaka mzima naishi Masaki. Mwaka mzima no video no audio na naishi Masaki. Kwamba muziki unipelekeshi au unihenyeshi na maisha yangu naweza kupiga hela bila chochote. Yaani nina mishe zangu na michongo yangu fulani hivi. Yaani mimi mpopo fulani nilochangamka Nigeria fulani hivi. Yaani na mishe zangu bro, huo muziki kwa nikakate uno ni nani sangulo sangu mimi usiwezi. Yaani mambo kukukoleti viingilio sijui pilipili washa ipo humo. Ah, mimi siyawezi baby. Eti tena na leo show hii mimi nilimsaidia, mimi sijalipwa.
Gigi, by the way hapa juzi kati tumeona pia na official ametoa nyimbo mpya.
Eh bwana, vizuri.
Lile trap unalizungumziaje lile trap?
Nilizungumza sijaisikia, ila nimesikia kama unavyoniambia kwamba kuna nyimbo imetoka. Hivi ni nani umesema?
Nai Official mnyama mkali.
Nayo vyo naye.
Umjui na yeye? Mshikaji wako way back.
Ni nani?
Mnyama kama mnyama mkali.
Wanyama wako mbugani huku wote maswala tu, wewe mnyama gani? Mimi sijui chochote. Nye inaimbwaje? Mniimbe inaitwaje au?
Eh?
Inaitwaje? Kaimba na nani?
Hiyo nyimbo inaitwa Size Yao.
Yaani size yake mimi au mimi kama nyimbo inaitwaje?
Yeye ndo anasema king of trap sasa hivi Tanzania.
Yeye ndio king. Anaweza akawa king.
I mean queen of trap.
Yaani kweli king yule. Wewe muone pangi kubwa. Mimi sielewi.
Ile ngoma hujaisikia kweli?
Eh?
Haujamfollow yeye naye official.
Tumesema mtu kaimba nyimbo inaitwaje? Sio size yetu.
Sio size yao.
Size yangu mimi nitasikiza nyimbo ambazo size yangu. Ninapopenda vitu size yangu vipotable, magoma yanayochezeka. Yaani sisikize Rotate ya Diamond au nisikize ngoma alotoa Rayvanny au nisikize ngoma alotoa Mario. Au nisikize nini?
Maana ile nyimbo tumeisikiliza tukasema kwamba ana sound kama GIGY Money, akasema who is GIGY Money?
Umekosea namba. Anasema kama mimi ili bezi ili hapa ili.
Kwenye ile trap yake ana sound kama wewe.
Mimi ni GIGY Money, mimi ni Gigi hani.
Ah, Gigi nani?
Danga danga nisema maisha wache wadange da.
Yaani unamaanisha kwamba ushatoka na Moni?
Moni. He? We Moni mimi nikitoka naye kwanza alivyo boy na kile kidoti na mposti kuanzia asubuhi mpaka jioni yule mwanangu tu. Sema ingetokea gani nikijizima data. Baridi ila mimi mwanangu Vanessa boy. Shemeji wewe. Sasa mtu sasa ananiambia mambo ya Jux. Vanessa anataka mambo. Mimi sipendi kuongea na wazafu kuuliza maswali wanaume bovu wabaya. Mwanza waache. Tadili nao private. Private.
Gigi bana anavaa ambassador. Unalipwa shilingi ngapi?
For one picture they just give me 4 million.
4 million.
Yeah, kwa sababu kuvaa chupi kwa msichana kibongo.
One picture.
Mimi napitia riski nyingi. Unajua nimejisajili BASATA, ni BASATA wanaelewa hicho kitu nakifanya. Ndio maana wakaniambia nijisajili kwa sababu kama mtu unaingiza hela inabidi ulipe ushuru. Unajua mimi nalipa kodi kabisa kama mtu kama mfanyabiashara mwingine kwa. Yeah, 4M per picture, man. Is it worth it? Or you think it's little? Oh, no, is it little?
Labda Bongo hajaelewa.
I'm not worth it?
Yaani picha moja milioni 4.
Yo, wewe tabia mbaya.
Ina maana kama tukiziona picha 10
Demu wako mwenyewe ukimwambia hivi unamruhusu. Unaambia kapige mama, ikiwezekana wakuvua na nguo.
Hivi Gigi, kwa wiki unatoka mara ngapi? Kwa sababu unaonekana ni mtu fulani wa bata sana.
Daily baba, hapa yenyewe nimetoka kuamka, si ndo naenda kulala nisielewi.
Mara Mason yako kidimbwi wewe upo.
Hela, huwezi kuwa unatoka tu, unaenda kutoka unaangalia taa, unaenda kuangalia vifuniko. Au unaenda kutoka unatoka kwenye bia moja paka inanuka mdomo, bia inachacha kwenye mdomo. Unajua mdomo ni kitu ambacho kina acid. Ukiwa unaweka bia unashusha unashusha. Bia yenyewe pale inaweza kaanza kutoka uvunde vunde. You need to pop bottle, you need to pop champagne, Hennessy, baby. So unakuwa na bia. Mwanaume unakuta mwanaume kavaa nguo za vunja bei, nguo za vitu gani vinawaka huko, nguo za jodi jodi mtu shine labda kali. Bibi hiyo bia yake haishuki, ya ina yani mabusu.
Watu wanadai kwamba Gigi kutokana na umaarufu wake anajishushia brand yake kwa sababu akifika sehemu za bata lazima aanze kutrek. Yaani akipanda juu ya meza lazima.
Yaani wewe ngwambie, mimi ni bora niende pale, unasema Mason sijui element pale kidimbwi, nipande juu ya meza nitoe kibule kuliko kutoka hapa paka Geita ndio watu washajaa. Alafu umesha collect yako 400,000 pasenti. Au ndio hapa pale Geita umekula hapo, umeshalipia machawa wako nauli. Hela unakuwa unawapofomia binadamu. Mimi kiingia kidimbwi kutana na matajiri, mashabiki. Nisimtwekee tajiri na nitunzia dola 200 mbili, nikizihesabu dola 400 hela yangu ya show.
Watu wanasema unaharibu brand.
Na haribu brand. Mimi Zuchu. Mimi sio Zuchu wewe, mimi nilale. Mimi nilale na kula nini Maila pale anasoma wewe. Unajua bei yake ya shule yake.
Kwa hiyo pale unaenda kudanga au?
Mnakaa Marina. Wewe hata ukiona nadanga kama rais, mama na dadako ndiye twende naye ni anisindikize au mama yako mdogo twende pale na mama nimweke mama mdogo pale dadako hapa mimi niwe katikati ndo pro wao. Kungwi ni wafunde. Si rahisi kudanga.
Pale kama unashusha brand ujue Gigi.
Wewe brand yangu ikishuka wewe yako pandisha, mimi yangu acha ishuke tu kwani na nini nitakufa ni jiginimbi. Kafa ginimbi kacha magari showroom unaogopa mimi. Mimi acha nishuke brand nikifa mnakuwa mnaniongelea tu YouTube. Mtoto alikuwa anasumbua, alikuwa anasumbua. Alikuwa anasumbua. Sasa ndio nini? Nitacheli clown tu gari yenyewe hata sijaosha hela sina. Unanielewa kwanza. Majukumu, usione sipendi kulala. Hakuna kitu ambacho kivumilika kwa binadamu kama usingizi. Ukiona mtu halali anatafuta hugali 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 habari habari habari. Niheshimuni. Mimi ni mama tena mama mjane. Eti mjane nini? Single mama. Hivi mjane ndo nini hivi? Tajua wenyewe.
Hivi sasa hivi unajua kuendesha gari vizuri? Maana sio unagonga sana
Na hapo ilipo si unaona? Kama kawaida.
Mchebe anachukua sana hela zako.
Bibi Uchebe ukimtaja nasikia kama ni mshishi food, niacheni.
Niacheni, yani Uchebe mimi kashafanya gari ndo kama sijui kaliendea kwa mganga, yani kiasi 10 nagonga. Nikitoka kumpa 500,000 leo kesho nampa 200,000. Yani hapa kajana kaniambia tajiri usifanye mambo inshallah utapata pesa utanyoosha. Naambia inshallah nini wewe, inshallah Mungu atanipa hela. Uchebe hata kwa huruma unipakie rangi ule kaniletea hivyo hivyo. Uchebe unamjua wewe. Ndio hivyo.
Kuna stories zingine juzi kati zilisikia kwamba Gigy bana kuna katikati alifulia hapa akabidi aweke bondi crown yake. Ni kweli uliweka bondi? Tena uliweka bondi na sia kwa Masha.
Mpaka makala tena nitoka. Wewe.
Masha aliposti nasikia hii.
Wewe. Hapana, ilikuwa
Yaani unaweka bondi hadi kwa Masha.
wewe jamani, msitaki hata niongee kitu. Mimi nampendaga Masha bado. Hapana, Masha uongo. Masha hawezi kuongea. Hata anipa shilingi ngapi? Kwa nini nilichukua shilingi ngapi? Mniambie nilichukua shilingi ngapi?
Stories za mjini kwamba
Nipeni habari, nivyoweka bondi nikachukua shilingi ngapi?
sikumbuki ni kiasi gani, lakini nasikia uliweka bondi
Wewe una voice atakuwa nipa shilingi ngapi?
kama milioni 5 hivi.
Milioni 5. Nani?
Mashallah.
Masha sana mtonyo.
Kwa nimesema ana. Sawa.
Ni kweli lakini uliweka bondi, si ndio?
Kwa Masha. Sawa, niliweka bondi kwa Masha. Nilimpa akanipa milioni 5. Kwa hiyo nishampa, nishamrudishia, si ndio?
Sasa umefikia hatua hii mpaka
Mimi na ule ndio nishamrudishia lake. Nishamrudishia. Ndio maana gari yangu ninayo. Kwa hiyo waandishi, ndugu zangu waandishi, kuna lolote? Yaani nyinyi bwana. Milioni ngapi?
unapenda unavyocheka Gigy.
Ngoja nichole sijui chini milioni 5 uiokote kama rais wewe.